Nataka nikupe fursa usikilize kipande cha hii video ya mahubiri ya huyu mchungaji ambaye anajulikana kama Eubert Angel, ambaye ana kanisa lake ambalo linajulikana kama Spirit Embassy lililopo kule Uingereza ama London Uingereza. Sasa nataka usikilize clip hii hapa, alafu nikija nikupe tafsiri kwa yale labda ambayo utakuwa hujaelewa lugha ambayo ameitumia kwa maana ya lugha ya Kiingereza.
There's a woman now who is staying in power now. She won 98% of the vote. Wow. Hi. 98%. No rigging. Wow. Congratulations. 90. Come on. Put it on 52. 57% is okay. Why 98? 98. Turn to someone next to you and say, women. Women. 98%. Oh, I love that woman. I knew it when she was wearing a camouflage. I said, aha. I saw this. I saw it from afar. So what you are saying is 2% are the ones marching on the streets. I love Africa. I really love Africa.
Yes bana, anajulikana kama Eubert Angel. Huyu ni mhubiri kama alivyokuambia, ana kanisa ambalo linajulikana kama Spirit Embassy lililopo kule London, na haya ni mahubiri ambayo alikuwa anayafanya Jumapili hii iliyopita, siku moja tu kabla ya kuapishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa hapa anasema kwamba kuna mwanamke yupo madarakani kwa sasa, ameshinda uchaguzi kwa asilimia 98 ya kura zote zilizopigwa, na kusema wow, asilimia 98, si ndio? Ametia kama mshangao vile, anasema kwamba hongera sana. Alafu amerudia kabisa hiyo asilimia 98. Alafu akasema kwamba ungefanya basi hata asilimia 52 au 53 watu wangeweza kuamini. Kwa nini 98? Lakini hapo akawa anaongea akiwa anajiuliza sana kuhusiana na wanawake. Hapa anasema kwamba kwa kweli wanawake, mpaka anaambia kanisa kwamba geukia mwenzako muulize, mwambie wanawake, yani kama inatia mshangao vile. Anasema kwamba nimempenda huyo mwanamama, hivyo ndo anasema na kusema kwamba najua atajitetea, nami nitasema niliona hili kutokea mbali, lakini kwa nini 98? Ina maana yale maandamano yote ni asilimia 2 tu ya wananchi. Kwa hiyo asilimia 2 ndio wanaokupinga. Anasema kwamba naipenda Afrika, naipenda sana Afrika. Hiyo ndio mwisho wa nukuu. Sasa huyu mhubiri bana alikuwa anauliza kwamba yes, Rais Samia amesema kwamba alishinda kwa takriban asilimia 98 ya kura zilizopigwa. Sasa akawa anajiuliza hawa wote wanaonekana mtaani wakiandamana ama waliokuwa wakionekana mtaani wakiandamana na kuleta fujo na kupinga matokeo yake walikuwa ni asilimia 2 tu ya kura ama ya wapiga kura. Sijui unanielewa, ndio swali ambalo alikuwa anajiuliza. Wewe ambao ulikuwa unashuhudia maandamano hayo na nyumi la watu ambao walikuwa wakiandamana, je, unahisi kwamba huyu mchungaji atakuwa yuko sahihi kwa kujiuliza hili swali ambalo amejiuliza kwenye mahubiri haya? Kumbuka hii ni speech ama hotuba, ni mahubiri yake ambayo alikuwa anayatoa kanisani siku ya Jumapili iliyopita.